Asifiwe sana. Tunaanza na agano la neema, baada ya hapo agano la kibali. Tusome andiko letu lile lile la Zaburi 89. Zaburi 89 mstari wa 34 na 35. Mimi sitaliarifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sintamwambia Daudi uongo. Mungu naye abariki maneno yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoanza kuona aina za maagano, ni muhimu ifahamike kwamba tuna Mungu ashikaye maagano. Jamani, amina. Na tuna Mungu anayetekeleza nini? Maagano. Hatuna Mungu asiyeshika maagano, na kile anachokiongea ndicho akifanyacho, na asichokiongea hakitendi. Bwana asifiwe. Kwa tuna Mungu mwenye neema ya maagano. Sasa tuanze kuangalia agano la kwanza. Agano la nini jamani? La kwanza. Agano gani? La kwanza. Tunaanza na agano la neema. Nikupe tafsiri kadha za neno neema. Cha kwanza, neno neema, neno mkataba tushaitafsiri, liko YouTube ilo somo. Namba mbili, tafsiri ya neno neema ni msaada wa kiungu. Tuseme wote, msaada wa kiungu, ama ni msaada wa kimungu unaokuja juu yetu au ndani yetu ili kutuwezesha katika yale tusiyoweza kufanya. Bwana asifiwe. Narudia tena, neno neema ni msaada wa kiungu unaokuja juu yetu au ndani yetu ili kutuwezesha katika yale tusiyoweza kufanya tuyafanye. Kwa tunapewa uwezesho bure tu. Jamani, amina. Kuna mambo hatuyawezi, lakini tukiwa na neema tunawezeshwa kwa msaada wa neema ya kiungu. Namba mbili, neno neema ni nguvu ya Mungu inayokuja au anayokupa Mungu kwa uweza wake ili kusimamia mambo usiyoweza kusimamia. Inakuja nguvu ya uweza, wewe hangaiki, bali unapokea tu. Jamani, amina. Unaishangaa unafanya vitu kwa uweza ambao sio kawaida yako. Mambo ya kimungu yanafanyika sio kwa kawaida yako. Unapokea neema. Bwana asifiwe. Namba tatu ni nguvu ya kutuwezesha kutimiza kusudi la Mungu. Nguvu ya kutuwezesha kutimiza kusudi la Mungu, makusudi yetu, mahitaji yetu kwa neema. Jamani, haleluya. Yaani inatuwezesha. Nashangaa mambo yanaenda tu. Tunapokea hiyo nguvu ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu, lakini na mambo yetu yaweze kuenda kwa neema, wala si kwa nguvu bali kwa uwezo wa Roho. Jamani, amina. Si kwa nguvu, si kwa majeshi, bali kwa nguvu za Bwana tunawezeshwa. Sema amina. Huwezi kutoa hata pepo, lakini unashangaa kwa nguvu ya neema ya Mungu pepo zinatoka zinakutii. Unafanya kazi kwa nguvu za Mungu, unapata mahitaji mpaka ukijifikiria mara mbili, hivi napateje uchumi huu, napateje kipato hiki? Lakini Mungu anakuwezesha kwa uwezo wake. Nguvu za Mungu zinakuwa juu yako bure tu. Bwana asifiwe. Kabla sijakupa tafsiri ya nne, naomba tusome maandiko kidogo. Warumi 5 mstari wa kwanza hadi wa pili, ili twende pamoja. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza. Naomba msomaji unaweza kusoma 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahia katika tumaini la utukufu wa Mungu. Jamani, amina. Tumepata na tumepokea katika imani ya Yesu Kristo kuifikia neema hii. Jamani, haleluya. Yaani neema ni nguvu ya kutuwezesha kufanya, kutenda, kutimiza, kusimamia, kutekeleza kusudi la Bwana, huku tukiwa na imani, huku tukiwa na amani, huku tukiwa na furaha, huku tukiwa na haki. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Tena imani timilifu katika Kristo Yesu, hata leo tumeifikia imani. Bwana akubarikie kwa neema yake. Bwana akupe utetezi kwa neema yake. Bwana akupe ukombozi kwa neema yake. Bwana akupe kuishi kwa neema yake. Bwana akupe utajiri wa neema yake. Bwana akupe utoshelevu wa neema yake. Ni kwa imani hata tumeifikia imani hii. Utasema kivipi? Kumbuka, huwezi kuifikia neema ya imani ama huwezi kuifikia neema pasipo imani. Ndio maana sasa kwa imani katika Kristo Yesu hata tumeifikia. Jamani, amina. Watu wengi wanatamani kuwa na neema, lakini hawana neema hii ulionayo, kwa sababu daraja la kuvuka ili uifikie neema yako ni imani. Jamani, amina. Bila imani hujaikuta neema. Bila imani hujaishika neema, wala hujaipokea. Mwamini Yesu, liamini neno lake. Mwamini Yesu, liamini neno lake, kisha kubali sawa sawa na ulivyoamini, neema hii utaipokea kwa jina la Yesu. Sema amina, kanisa la Bwana. Wenye pendo la neema sema amina. Namba 4, neema ni nini mchungaji? Neema ni kiwezeshi cha kutusaidia kufanya mambo tusiyoweza kuyafanya kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa elimu zetu, kwa taaluma zetu, kwa ujuzi wetu, bali ni kiwezeshi. Neema ni kiwezeshi. Bwana akakupe ujazo wa wingi wa neema ili uwezeshwe katika jina la Yesu. Watu wenye neema wanawezeshwa kufikia na kufanya mambo kwa namna isiyo ya kawaida.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili sura 13 mstari wa 14. Mstari wa 14. Korintho wa pili 13 mstari wa 14. Aliyepata anaweza kanisaidia kusoma hilo andiko.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Neema ya Bwana wetu. Kumbe neema ni ya Yesu. Sema amina. Neema ni ya nani? Ya Yesu. Ili uweze kuipata neema, lazima umkubali mwenye neema yake. Na unamkubali kwa namna gani? Kupitia daraja la imani. Kwa imani utakuwa na Mungu. Kwa imani utapokea neema. Kwa imani utaponywa. Kwa imani utamiliki heshima ya kifalme. Kwa imani Baba atakuwa na wewe. Nasema neema ya Yesu iwe na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa imani Bwana atakupa neema yake. Una Yesu, una neema yake. Nasema tena, una Yesu, una neema yake. Ukiwa na Yesu utapata neema yake. Jamani, haleluya. Namba 5, tafsiri ya neno neema. Neema ni upendeleo wa kimungu ama wa kiungu ambao hatukustahili. Hatukustahili. Neema ni upendeleo wa kimungu ama kiungu ambao hatukustahili, bali tunaopokea pasipokuwa na sifa ya kustahili kupokea. Maana haleluya. Wewe zako maisha uliyokuwa nayo ya dhambi hukustahili kuwa na neema ya Yesu. Njia zetu zilikuwa wengine mbaya, wengine walikuwa walevi, majambazi, wauaji, most wanted kwa vyombo vya serikali za dunia ulikuwa. Jamani, amina. Kuzimu yenyewe ilikukataa kama wana wa Skewa, walikataliwa, wakaulizwa swali, nyinyi ni wa upande upi? Wakaanza kujitetea, sisi tunahubiri Yesu anayehubiriwa na Paulo. Wakawaambia, Paulo tunamjua na Yesu anayehubiriwa na Paulo tunamjua. Tafsiri yake nini? Hawana neema ya kufanya yale wanayofanya kwa sababu hawakuwa mbele za Bwana. Hata kuzimu ilikuwa bado haijawapokea. Lakini baada ya watu wa Mungu wanapookoka wakaipokea neema, wanasajiliwa mbinguni, wanaipokea neema ya mbinguni na wanatembea na neema ya mbinguni. Jioni ya leo, sikia mtu wa Mungu, pokea neema ya Yesu ili utambuliwe na mbingu, kisha usajiliwe na mbingu, ukamiliki neema hii ambayo hautaitabikia. Wewe amua tu kwa imani. Sema amina. Neema ya Bwana iko, neema ya Bwana isivyo neema za kibinadamu, ni upendeleo tunaopokea tusiostahili, lakini tunastahilishwa bure bure pasipo chochote. Usiache neema ya wokovu. Usidharau kile Yesu alichokupatia. Usidharau nafasi uliyopewa. Usipuuze Mungu amekuheshimisha. Ungeilipia neema wewe. Nakwambia hivyo, wanaoenda mbinguni ni wachache. Waliotakiwa kuwa na nyumba ni wachache. Waliotakiwa kuwa na mavazi mazuri ni wachache. Lakini kwa neema ya Mungu hata tusiostahili tunaweza tukaishi vizuri, Tukakaa pazuri, tukala vizuri, tukatembea kwa ujasiri na kwa amani. Tunaweza tukafanya chochote kwa neema ya Bwana. Hata kuzimu inatii, ni kwa neema tu ya Bwana. Sema amina. Ukustahili wewe kusimama hata patakatifu. Mimi mwenyewe hapa sikustahili eti. Mimi mwenyewe hapa sikustahili kusimama patakatifu. Hapo ni neema imenisimamisha. Kwa uchafu niliokuwa nao, kwa dhambi nilizokuwa nazo, kwa makosa niliyokuwa nayo, kwa tabia. Lakini baada ya kumwamini Yesu, ile neema ikaletwa. Ninaamini hata kwako pia, naamini hata kwako pia, naamini kwa kila mtu pia atakayemwambia Yesu kwa imani ataipokea neema bure. Sema amina. Bwana asifiwe. Kanisa la Yesu, haleluya. Waefeso 2, Waefeso 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Kitabu cha waraka kwa Mtume Paulo kwa Efeso sura 2 mstari wa 8 hadi wa 9.
Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana chanzo cha wokovu wetu, asili ya wokovu wetu ni neema tuliyoipata kwa imani.
kwa njia ya imani.
Kwa tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Yaani mtu anapokuambia umefikeje, mtu anakuuliza swali, umefikeje fikeje hapo ulipo, mwambie mwenzako kuna madaraja mawili. Daraja mama ni imani inayocholongwa kupitia neno la Bwana, inayocholongwa kupitia mafundisho, inayocholongwa kupitia mahubiri ya kweli. Imani inaumbika ndani, alafu unaanza kutembea ndani ya imani. Mbele yake tu kidogo unakutana na neema. Yaani ukishaanza tu safari ya imani, mbele yako tu kidogo tu ndani mwa neema umeingia. Ukishaingia ndani mwa neema, tayari neema inaanza kukupa haki, neema inaanza kukustahilisha, neema inaanza kukuondolea dosari, neema inaanza kukuondolea makosa, neema inaweza kukuondolea tabia za dunia, neema inaweza kukuondolea takataka ambazo kwazo hazikuwa na nafasi ya kuthaminiwa machoni pa watu, lakini baada ya kuipokea neema, neema inakuosha, neema inakustahilisha, neema inakupendezesha. Neema ni kama maua fulani ambayo ukipambwa kwayo kila mmoja atabaki akushangae. Lakini neema ni kama sabuni, ukiitumia sabuni kwa kweli itaondoa kila takataka na harufu mbaya. Lakini pia neema ni kama kisugulio cha uchafu kwenye mwili. Ndani mwa neema tunatakaswa, ndani mwa neema tunahesabiwa haki, ndani mwa neema tunahesabiwa bure msamaha, ndani mwa neema tunapokea baraka zote za kikawaida na za kimbingu. Jamani, haleluya! Ni neema ya Yesu. Mbele tu kidogo unakutana na utakatifu ndani mwa neema. Jamani, haleluya! Tunahesabiwa haki bure kwa neema. Baada ya mbele tu kidogo ya utakatifu, tangazo la uhuru la msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe. Tangazo la uhuru la msamaha wa dhambi kwa watu wote waliohukumiwa kwamba wenye dhambi wamekwisha kuhukumiwa, lakini baada ya kumwamini Yesu kwa neema, tangazo la uhuru, hautahukumiwa tena katika Kristo Yesu, bali utapokea msamaha wa bure katika Kristo Yesu. Makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Endelea kusoma basi.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu.
Ndio ambaye hiyo neema haina asili yoyote Nafsi zetu, yani neno juhudi, bidii, kazi, mipango yetu haijatokana na chochote tunachokifanya sisi, bali
Ni kipawa cha Mungu,
ni kipawa, ni zawadi. Jamani, amina.
wala si kwa matendo,
Wala sio kwa njia ya kutenda jambo.
Mtu awaye yote asijisifu.
Mtu awaye yote asije akajisifia. Hili ni agano la neema. Sema agano la neema. Sema agano la neema.
Agano la neema.
Tafsiri ya sita. Tafsiri ya sita neno neema. Neema ni mkono wa Mungu wa kukusaidia au kukuwezesha kutimiza yale ambayo huwezi na hautaweza kuyafanya. Huwezi na hautaweza kuyafanya. Neema ikiwa juu yako itakuwezesha mpaka utakuwa unashangaa, hivi ni mimi? Ni mimi nimetenda haya? Utashangaa hata nyumba uliyojenga, ukianza kusema piga mahesabu, kumbuke ile unakuta una nyumba nzuri, unatembelea gari zuri, una vyeo, unashangaa tu vyeo, una degree, una masters, unashangaa tu, bado unashangaa. Yaani maisha unayoishi ni ya neema, neema. Yaani mtu akikwambia umefanyeje? Kuna watu ambao mimi nimewahi kuwauliza maswali, hivi umefanyeje? Akiwemo rafiki yangu Abiud Mission, mpaka hapo umefikaje? Jibu lake anasema, ukiniambia lete karatasi sina. Nashangaa tu, niko kwenye baraka. Jamani, amina. Hiyo ndio neema, huo ndio Bwana anaachilia upendeleo usiostahili. Ulikuwa na sifa ya kutembelea gari la jipu. Ulikuwa na sifa gani ya kuweka kwenye nyumba nzuri? Ulikuwa na sifa gani ya kuitwa mheshimiwa? Kwa sifa ipi? Kanisa la Mungu linaeleweka. Kwa sifa mimi eti leo naitwa mimi na pastor tunaitwa baba mchungaji kwa sifa ipi? Jamani, amina. Eti naitwa mimi mtakatifu kwa sifa ipi? Hebu mpe Yesu kwa neema yake. Mpe Yesu makofi kwa neema yake. Mpeni Yesu makofi kwa furaha ya neema yake. Hatukustahili. Eti nimepata kamke kazuri. Hivi kweli? Na ndio maana nashangaa mtu eti anamnyanyasa mke wake, anamsimanga, anamcheka. Kwa sifa lipi wewe mwanaume ulishakataliwa sana, huyo amekukubali, si ni neema hii? Hivi naeleweka jamani? Unakuta mwanamke mpaka anakuheshimu, anakaa chini yako, anakufulia nguo, anakunyenyekea, alafu leo unamtesa. Kwa sifa gani wewe mwanaume unaye wewe? Ni neema tu. Hebu mtunze, mpende, mthamini, mjali, mwazie mema, acha kumnyanyasa. Ni neema tu. Vile vile mwanamke ni neema tu kuwa na mwanaume huyo. Jamani, amina. Heshimu neema unaopewa. Kuna watu wamepoteza wenzi, wanatafuta nani akaoe, hawaoni. Kuna watu wametelekezwa, wanahangaika na vimada, wanahangaika tuko, lakini wewe umetulia na ametulia. Hebu hesabu neema ya bure. Wacha kutesa wanawake wa watu, acha kutesa wanaume wa watu, ni neema ya bure tu. Kuna watu huko wameachika, wanatafuta kudandia hata mume wa mtu na mke wa mtu. Ni neema. Usije ukajivuna, ni neema. Hautawa na huzuni wowote, ni neema tu. Kanisa la Mungu, amina. Watu wa Mungu, amina. Lazima neema iheshimike. Kile unachokishika mkononi mwako hakijaja bure, kimehangaikiwa na Mungu, wewe umekipokea tu. Jitihada unayoifanya haifikii zaidi ya ile neema ambayo Mungu amekubebesha. Bidii unazowekeza ni ndogo zaidi ya ile neema Mungu anakuwezesha. Hebu mpe Yesu makofi tu kabisa. Mheshimiwa, umepewa mwanamke mwingine kembamba kazuri, kakitembea unasikia moyo unasuzika.
Mwingine umepewa bonge, akitembea unasema kwa kweli viazi vinahesabika. Viazi vinahesabika. Mwingine umepewa mrefu mpaka unasema kwa kweli Mungu anaumba. Umekuwa kama mstimu wa nguzo, bado ni neema. Mwingine umepewa kafupi, ukikatazama unaona ni kwenye utosi. Hebu jivunie jamani, amina. Mwingine umepewa mweupe, jivunie. Mwingine mweusi kama mkaa, bado ni mzuri, ni neema. Kwani dunia haina mwanadamu mbaya. Dunia haina mwanadamu mbaya. Ubaya unakuja pale moyo wake unapouchafua, pale moyo wake unapouharibu, ndio kasura kanaweza kupoteza fashion, kwa sababu kanaanza kuwa na kunyanzi. Hivi naeleka kanisa la Mungu hakuna, na kwa sababu tu mpi hela, lakini akioga huo hakuna mzungu wala hakuna mchina, kila mtu ana kisifa cha ubora. Wewe kama angalia unayesema wazungu wazuri, angalia kama hana hela, anakuwa tafikiri kapauka. Hivi naeleka kanisa, nakwambia ukweli, jivunie na ulichopewa kwa neema, kilinde, kitunze, kipepete pepete, yani kifagilie. Nalo ni neno la neema. Jina la Bwana libarikiwe. Heshimu neema, heshimu neema. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 10. Saidia kusoma.
Lakini kwa neema ya Mungu
Lakini kwa neema ya Mungu
nimekuwa hivi nilivyo.
niko hivi nilivyosema, niko hivi nilivyo.
Niko hivi nilivyo.
Ni kwa sababu ya nini? Unaniona navutia, napendeza, nikitembea kwa kweli ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Unaniona hivi ulivyonikuta kwa wazazi. Si kwa nini nataka niseme sana kuhusu mahusiano. Unaniona hivi ulivyonikuta kutoka nyumbani kwetu, ni neema ya Mungu wewe. Kama ningekosa neema ya Mungu, mimi sio mtu mzuri. Mimi ni katili, mimi ni muuaji. Yaani neema ya Mungu imenitengeneza my friend. Hata nimekuwa mzuri hadi unaweza kusema kwa kweli nimekutana na mtu ambaye kwa kweli moyo wangu wewe bwana, neema inachoronga, neema inaboresha, neema inaumba, neema inatengeneza. Aisee, neema haijawahi kumwacha mtu isimweke kwenye ubora. Kila aliyeharibikiwa neema ikikutana nayo, yaani mtu akikutana na neema, kesho yake mtazame, ni bonge la baba, ni bonge la mama, ni bonge la mheshimiwa, ni bonge la mfalme. Akikutana na neema hakuna mtu mbaya wala katili. Neema yatosha. Hivi nilivyo ni neema ya Bwana. Neema imenistahilisha kuwa hivi. Asubuhi nilikuwa nasikia kawimbo kamoja kwenye redio kanasema, ninapaswa tu nimshukuru Mungu hata hiki nilichopata. Kale kawimbo nakaelewa na mtoto wangu amekachukua. Sasa ninapaswa tu nimsikie, waliweka redioni na mtoto wangu alikaleta. Napaswa hivi nilivyo, maana wengine hawana. Hivi jamani, naeleweka vizuri? Maana wengine hawana, wanajaribu kupambana wapate ulichopata, hawana. Wanalala mpaka kwa waganga wa kienyeji, wanavuliwa nguo kama vile samaki baibai aliyechanwa, ndivyo wanaopitisha jembe juu ya migongo. Hana ulivyo navyo, hana amani ulionayo, hana furaha ulionayo, hana pendo ulilonalo, lakini anahangaika kulala uchi mbele ya waganga. Wewe umepata bure tu. Heshimu neema, ithamini neema, inyenyekee neema, itunze neema, usipoteze neema, baki ndani ya neema. Kaa kwenye kiti cha neema. Neema ni ufalme ulionona, neema ni utawala wenye heshima.
Mtu. Amina. Usipoteze neema, wala mtu asije akavua neema maishani mwako. Ukiacha neema, I say my friend, hautajulikana utakapokuwa. Neema inamtambulisha mtu. Neema inamwangaza mtu. Neema huwa inamfichua mtu. Twende mbele kidogo ili tuelewane. Neema, tafsiri ya saba, hutustahilisha. Neema hutustahilisha kupata vitu tusivyokuwa navyo wala hatukutarajia kuwa navyo. Neema hutustahilisha kupata vitu tusivyokuwa navyo wala hatukustahili kuvipata wala kutarajia kuvipata, lakini leo tunapata. Kanisa la Mungu, haleluya! Hiyo ndio neema unavipata. Bwana akakupatie, Bwana akakupe nafasi. Haleluya, jamani, amina. Yaani bora mtu hakunyang'anye fedha na mali mbalimbali, lakini akuachie neema, utapata zaidi ya ulichonyang'anywa. Yaani bora mtu akunyang'anye sasa hivi kila kitu, baki una kitu, lakini ukabaki na neema ya Yesu, my friend, utapata vitu vizuri zaidi ya kile ulichokuwa nacho, ulichonyang'anywa mwanzo. Utashangaa kwamba la kumbe nilikuwa nang'ang'ania vile vichache ama vile niliona vya thamani, lakini kumbe neema ina vitu vipya. Neema iko kama vile new model. Neema iko kama new model. Unaweza ukapata kitu sasa hivi hapo ukakiona kizuri, alafu neema itakapofunuliwa mpya utashangaa kinachotokea ni kipya, mpaka unaanza kusema kile nilikuwa naking'ang'ania cha nini? Neema huwa kama new model, inazaa vitu vipya kila siku, inazalisha maisha mapya kila siku, inazalisha upeo mpya kila siku, inazalisha baraka mpya kila siku, inazalisha mafunuo mapya kila siku, inazalisha kisasi kipya kila siku, inazalisha mahusiano mapya kila siku, inazalisha heshima mpya kila siku. Neema inazalisha utajiri kila siku, ni new model every day. Jamani, amina. Ndio maana katika Waebrania 12, Waebrania 12 mstari wa 15 na 17 anasema, angalia sana mtu asiipungukie neema. Tazameni sana, chunguza sana, zingatia sana, elewa mno, ifuatilie sana, usije ukaipungukia neema. Kumbe neema, nilisema hata Jumatano, unaweza ukawa na neema alafu neema ikakupungua, ama ukawa na neema, neema timilifu, ama ukawa na neema, una neema zote, una neema moja. Jioni leo nitakufundisha aina za neema pamoja na kibali. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Wacha nimalize tu tafsiri kwanza. Neema namba 8. Kama neema ni nguvu ya Mungu ya kukuwezesha kutatua vitu visivyowezekana kutatuliwa. Ukiwa na neema inakupa hekima ndani yake. Ukiwa na neema inakupa upako wa busara. Ukiwa na neema inakupa maneno ya amani. Ukiwa na neema inakupa neno la usuluhishi. Jamani, amina. Ukiwa na neema inakupa moyo wa utulivu. Ukiwa na neema itakusaidia kukutoa kwenye mkwamo, kwenye mkwamo. Yaani unakwama kiroho, na unaweza ukakwama kiuchumi, unaweza ukakwama kiupato, na unaweza ukakwama kiufunuo, unaweza ukakwama kielimu, unaweza ukakwama kimahusiano. Lakini neema ukiwa nayo, wanaifananisha neema ni zaidi ya bulldozer la kuchimbua mawe, ni zaidi ya mashine yoyote ambayo inaweza ikamuinua mtu kutoka kwenye kilindi chochote. Neema ni zaidi ya Kazi yake ikakustahilisha na watu waliokudharau wakakupigia magoti. Jamani, haleluya! Watu wakatiishwa chini yako. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Watu wenye neema, angalia neema hii inayofanya kazi hapa kwa Zekaria. Soma tena pastor. Zekaria sura ya 4. Nabii Zekaria sura ya 4. Saidia kusoma uliyefika hapo. Sura ya 4 Zekaria mstari wa 6 na wa 7.
Akajibu akaniambia
Akajibu akaniambia akizungumza,
akisema, hili ndilo neno la Bwana
hili ndilo neno la Bwana. Tuseme hili ndio neno la Bwana. Hili ndio neno la Bwana.
kwa Zerubabeli,
Kwako wewe. Zamani zile ilikuwa ni kwa Zerubabeli, leo ni kwako wewe, ni kwako wewe, ni kwako wewe, sio kwa mtu mwingine, bali hili ndilo neno la Bwana kwako, nini sikia.
kusema si kwa uweza
Kusema si kwa uweza, hiyo ndio neema. Neno aliposema si kwa uweza, maana ni neema. Tunapozungumza si kwa uweza, maanake sio kwa jitihada zako, bali hapa ni neema tu. Si kwa uweza
wala si kwa nguvu,
wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho.
bali ni kwa Roho yangu,
Sema kwa Roho. Kwa Roho ya nani? Ya Bwana.
asema Bwana wa majeshi.
Anajithibitisha, nasema mimi Bwana wa majeshi.
Nani wewe, e mlima mkubwa?
Nani wewe? Mwambie mwenzako, kila kitu kilichosimama mbele yangu leo kwa neema ya Bwana kitaondolewa. Nani wewe mlima mrefu utakaopambana na neema yangu? Nani wewe shetani utakaoshindana na neema? Nani wewe pepo utakaoshindana na neema niliyobeba? Nani wewe roho ya hasara utakaosimama na neema niliyobeba? Nani wewe roho ya kufukalisha utakayesimama na neema? Ni mlima upi wa kishetani? Ni mlima upi wa kipepo? Ni mlima upi wa umasikini? Ni mlima upi wa umauti? Ni mlima upi wa faraka? Ni mlima upi wa kudondoshwa kwenye nafasi yangu utakaosimama mbele ya neema niliyobeba? Sema neema inatetea. Neema inaondoa watu kwenye mkwamo. Neema inamwondoa mtu kwenye majaribu. Neema inamwondoa mtu kwenye matatizo. Neema inasawazisha milima ya kipepo, milima ya maneno, milima ya masengenyo, milima ya kujaribiwa, milima ya kukataliwa, milima ya hasara. Neema inasawazisha. Patakuwa tambarare jioni ya leo, patakuwa tambarare saa hii, patakuwa tambarare maishani mwako. Kila kilichoinuka mfano wa mlima mbele ya mlima wa neema, kila milima batili itaadhibiwa mbele ya mlima. Maana neema ni kama ni mlima fulani hivi, likishuka juu ya mlima mwenzake linasagasaga tikitiki. Jamani, haleluya! Nasema amina. Neema ya Bwana ina nguvu ya kutuondoa kwenye mkwamo. Neema ya Bwana ina nguvu ya kuondoa kila kikwazo. Majeshi ya toi yatapigwa kwa neema, kwa neema ya Yesu, kwa neema ya Bwana, kwa nguvu za Bwana, katika jina la Yesu. I prophesy now. Nasema ni mtu mmoja uliyebaki kwenye mkwamo, sasa hivi unatetewa, sasa hivi unainuliwa, sasa hivi unapiganiwa, sasa hivi unaondolewa kwenye hali ya mkwamo. Ipo neema ya Bwana. Sema amina, sema amina. Neema inaweza ikatetea taifa letu. Tukiinuka tukatembea na neema, nasema neema itatuvusha, neema itatuvusha. Laiti watawala wangejua, wangetafuta neema kuliko siasa, wangetafuta neema, wangeona Bwana na wavusha. Neema inaleta urahisi wa mambo. Neema inaleta urahisi na wepesi wa mambo. Jina la Yesu lisifiwe. Neema Makofi kwa mfalme wa neema, wa neema. Makofi kwa mfalme wa neema, Yesu Kristo Mwokozi. Malizia, malizia mstari wa 7.
Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare.
Mwambie mwenzako mbele yangu, kwa sababu nimebeba neema. Nasema hivi, kila kikwazo kitakuwa tambarare, kila shida itaanguka, kila upinzani utapigwa, kila mkwamo utaondolewa. Sikiliza, Musa alipokuwa anawaangalia wana wa Israeli, akiwatazama wamepoteza neema ya kuvuka na kuendelea na safari, akamwambia Mungu, tazama tunafanyaje? Mungu akamwambia, sikiliza Musa, wala hupaswi kunilaumu, kuna nguvu ya neema hapa, nenda waambie watu bure tu. Hawakuambiwa Israeli watoe chochote saa ile, maana neema inawavusha, neema inavusha kutoka kwenye hali ya kukwama. Kaambia waambie wasiogope, wasimame tu, watauona wokovu wa Bwana, na adui mnaowaona hao sasa hamtawaona. Shika kifua chako, sema mimi ni Zerubabeli wa leo, nimebeba neema ya kuniondoa kwenye hali yoyote ile ya kunikwamisha. Kwa jina la Yesu, kila kilichosimama mbele yangu kitayeyuka sasa hivi, yeyuka sasa hivi, potea sasa hivi, hama sasa hivi, haribika. Kila mlima mzito utapasuka pasuka, kila miamba itapasuka pasuka, kila ukuta utaangushwa na kupasuka kama kuiangusha Yeriko. Kwa jina la Yesu natangaza, pokea neema. Neema inatupa ujasiri. Neema inatupa nini? Ujasiri. Inatupatia ujasiri. Inatupatia ujasiri. Utasoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 26. Utasoma nyumbani. Andika haraka haraka ili tuende kwenye aina za neema. Namba 10, namba 9, 10. Tafsiri. Neema ni nguvu ya kubadilisha hali, maisha na mwelekeo wa vitu vyetu. Neema ni nguvu ya kubadilisha hali, maisha na uelekeo wa vitu vyetu. Na ndio maana mtu mwenye neema usije ukamdharau hata siku moja. Hali yake inaweza ikabadilika mara tu, maisha yake yanaweza ikabadilika, na vitu vyake ulivyoona viendi vikabadilika. Neema ni nguvu ya kubadilisha hali, maisha na uelekeo wa vitu. Uliniita fukara, utashangaa ghafla nalindwa. Uliniita sina kitu, ghafla bilionea. Uliniita ni hali mbaya, ghafla niko katika ubora. Jamani, amina. Naomba nikushauri, usimdharau mtu yoyote aliyekwisha kukaa ndani ya neema. Kumbuka, neema ina tabia ya kumtengeneza mtu. Ndio maana unamuona kama yuko vyovyote vyovyote tu. Neema ikishaingia, cha kwanza inaanza kutengeneza ubora ndani ya mtu, inatengeneza tabia, inatengeneza mwenendo, inatengeneza utu, inatengeneza fursa, inatengeneza hali Tabia ya nje, neema inaondoa kwanza shuhuda mbaya mbaya za mwanzo, lazima kwanza isikate, alafu kisha maliza hayo. Ndio maana watu wanapita kwenye maumivu, kwa sababu neema lazima ikuchoronge. Neema ikisha kutengeneza, hakuna mtu atakayesimama mbele yako, mbele ya neema hakuna. Maana ikishamaliza kazi ya kukuboresha, uwe na hekima, uwe na busara. I say my friend, my friend, nasema na mtu hapo, hautakuwa mtu wa kawaida. Walikudharau kipindi ambacho tayari neema inakutengeneza, hawakujua unatengenezwa. Walikudharau kipindi ambacho neema ilikuweka kwenye kiti chake, inakusugua kucha, inakusugua midomo, inakusugua kisura, inasugua utu. Aya, siku ikimaliza hiyo tabia, my friend, wewe katika hali ya kawaida watu wataanza kukushangaa, maisha yako yatabadilishwa, lakini na vitu vyako vitabadilishwa kiuelekeo. Yule yule waliyemdharau hana utaratibu, hana mpango, hana future, hata mwelewele wanashangaa ni mtu mwenye mipango, mpaka serikali inakuja kuuliza, tunaomba utupe mbinu za mipango. Ndo kazi ya neema. Na ndio maana maandiko yanasema katika Waebrania 12 mstari wa 15 hadi wa 17, neema isikupungukie. Soma uwezavyo kusoma na tukatae usisome, lakini neema ikikosekana pamoja na kusoma huna chochote, bali neema ikiwepo kwako, my friend, uko salama. Na alafu ukisoma ukiwa na neema tena, aya, sio mtu wa kawaida, ni jitu. You are very giant man. Haleluya, Bwana asifiwe. Wangapi wanasema naitaka neema ya Yesu? Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea kwa mamlaka ya Bwana, isikupungukie wala isiishe wala isiondoke, bali ikae kwako, na zaidi ya moja zifurike neema tele na tele. Namba 11, neema ni nguvu ya kutukuza kiroho na kiufahamu, kiuelewa, hata kiuchumi. Neema ni nguvu ya kutukuza kiroho, kiufahamu, kiuelewa, hata kiuchumi. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Nisaidie kusoma mtu wa Mungu.
Biblia inasema, lakini kuweni katika neema,
Lakini mwambie wenzako kuweni,
kuweni
lakini kuweni katika nini?
neema.
Yaani neema ukishaingia ndani yake ukakaa, lakini pia ukishaingia ndani yake kuwa. Hilo neno linatumika katika maeneo yote. Kaa ndani mwa neema, kisha kuwa ndani mwa neema. Bwana asifiwe. Jikalishe ndani ya neema, kisha anza kukua. Usibaki na neema ya jana. My friend, usibaki na neema ya jana. Usibaki na neema ya jana. Nasema neema inakuaje? Nisikilize kwa mambo machache, majapo nitasema huko mbele. Jinsi gani neema inaweza ikakuwa ndani yangu? Moja, neema inakuwa kwa utakatifu. Mbili, neema inakuwa ndani yetu kwa maombi. Pale unapoomba Mungu, nisaidie neema yako, iumbe neema yako, itengeneze neema yako, nijalie kuishi kwa neema yako. Neema inaanza kukua. Lakini namba tatu, neema inakuwa kwa kulisoma neno la Mungu na kuliamini.
Neema inaanza kukua. Mtu asiyesoma neno, neema haikui. Mtu mwenye mashaka na neno la Mungu, neema inamwacha. Namba 4, neema inakuwa kwa unyenyekevu wote na utii. Jamani, amina. Kwa unyenyekevu wote na utii. Mwisho kwa leo, neema inakuwa kwa uaminifu wa kila eneo. Kwa uaminifu wa kila eneo neema inakuwa. Sema amen. Weka mkono kichwani, sema ee Yesu, naomba nikae ndani mwa neema yako na nikuwe ndani ya neema yako, nizidi kuongezeka katika kuijua neema na kutembea katika neema. Makofi kwa Yesu. Watu wenye neema hawahangaiki. Alafu ukicheza na mtu mwenye neema, sio ni lini nilifundisha hapa, sio ni Jumatano, nikasema ukicheza na mtu mwenye neema, atakayeumia ni yule anayecheza na mtu mwenye neema. Watu wenye neema sio wa kucheza nao. Naomba nikuhatarishe na nakupa angalizo. Ukicheza na mtu anayetembea na neema bila kujali anapitia nini, wewe ndio utakayeumia. Mfano, Daudi, neema ilimsaidia. Sauli pamoja na cheo alichokuwa nacho akacheza na mtu aliyebeba neema. Kumbuka, alijiona kama ni mtu asiyemtawala Sauli. La pili, watu walimkimbia. La tatu, jeshi lilihamia kwa Daudi. Hivi naeleweka jamani? Anacheza na mwenye neema. My friend, my friend, wacha kucheza na mtu aliyempokea Yesu kwa imani, alafu akaingiza mguu wake na maisha yake na njia zake na tabia zake kwenye neema. Usicheze naye, unacheza kwenye moto mbaya. Usicheze na watu waliobeba neema. Halo? Si kuna mtu ananielewa? Usicheze na mtu mwenye neema, ni mtu mwingine. Mwangalie Yusufu. Watu waliocheza na Yusufu waliaibika mwisho wa siku, walidhalilika mwisho wa siku, walijiona si kitu mbele ya mtu mwenye neema mwisho wa siku. Bwana akupe neema. Nasema Bwana akupe neema. Katika vitu unavyotakiwa kupambania sasa, agano la neema. Sema agano la neema. Tatizo kanisa la leo alifundisha agano la neema. Naomba nikwambie, utaishi kwenye maisha ya kiroho bila agano la neema. Halo? Kanisa la Yesu, haleluya. Neema ni nguvu ya utendaji. Neema ni nguvu ya utendaji, kazi inayoachiliwa ndani ya mtu ili itimize kusudi lililoko ndani yako. Neema ni nguvu ya utendaji kazi inayoachiliwa ndani ya mtu ili itimize kusudi lililoko ndani yako. Kila mtu ana kusudi lake lililomfanya aje duniani. Alafu hilo kusudi lisipokutana na neema ya Mungu linaitwa kusudi lililoharibika. Kuna makusudi mawili. Kuna kusudi takatifu ambalo kabla haujazaliwa duniani, ukiwa kwenye ulimwengu wa Mungu wa malaika, wewe ulikuwa na kusudi, na kusudi ndilo lililokufanya uje duniani. Na uko hapa haujaja kujaza dunia tu, bali umekuja kutimiza kusudi. Sasa kusudi hilo linahitaji neema ili utimize kilichokuleta. Sema amina. Ukikuta mtu yuko duniani Anafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, maana yake ni kusudi baya lililoharibika. Hilo ni kusudi la shetani la uharibifu. Jamani, amina. Lakini kama unafanya mambo mazuri, ni kusudi jema ndilo lililolijia kwa jina la Yesu. Kusudi hili ukufanya utembee vizuri na Mungu. Kusudi hili ukukamilisha katika udhaifu ulionao ili ufikie mapenzi ya Mungu. Kusudi hili ukupatia mahitaji. Sasa neema inasimama kurahisisha ili ufikie mahitaji yako. Tafsiri ya mwisho ya neno neema. Kusudi ni uwezo wa kimungu, yaani uwezo wa Mungu unaoingilia mapenzi yako na kuyaongoza mapenzi yako na kuongoza nguvu zako na kuongoza fahamu zako, unaongoza hisia zako kutimiza kusudi la Mungu tu na mahitaji yako yaliyo sahihi. Jamani, amina. Mahitaji yako yaliyo sahihi. Mpe Yesu makofi baada ya kuangalia hizo tafsiri za neno neema. Sasa nataka nikupe uone sasa aina za neema, alafu twende kwenye kusudi, kwenye agano la kibali. Japo muda umeenda, lakini nitagusa. Jamani, amina. Aina za neema ziko nyingi. Sasa hivi nikupe tano tu, au twende tukaangalie agano la kibali. Aina za neema. Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8. Waefeso sura ya 2. Waweza kusoma msomaji wangu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 8.
Inasema hata wakati ule
Hata wakati ule
tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa,
ulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu,
alituhuisha pamoja na Kristo,
sema alituhuisha pamoja na Kristo,
yaani tumeokolewa kwa neema.
yaani tumeokolewa kwa nini? Neema ya kwanza inaitwa neema ya wokovu. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Neema ya kwanza ndio iliyonikutanisha mimi na wewe. Mimi na wewe tukufahamiana. Wewe ni kabila lingine, ukoo mwingine, lakini neema ya Yesu imetuleta pamoja. Na neema hiyo ni ya wokovu. Sema ya wokovu. Jamani, amina. Ya kusamehewa dhambi. Sasa tafsiri ya neema ya wokovu ni hii. Maana kule nilikuwa nakupa tafsiri jumla. Sasa tafsiri ya neno neema ya kuokolewa kwa neema, tafsiri yake neema ya wokovu special, sema ni maalum kwa ajili ya wenye dhambi tu, haihusiani na watakatifu. Narudia, neema ya wokovu maana yake nini? Ni special kwa ajili ya mlevi. Hii neema inamtafuta mlevi. Jamani, amina. Neema ya wokovu inamtafuta mchawi. Ndio maana wachawi tunawakaribisha waje kwa Yesu, walevi waje kwa Yesu, wala tusiwanyanyapae. Kazi ya neema ni imekuja ili kumtafuta aliye kwenye dhambi, aliye kwenye udhaifu, aliye kwenye ulawiti, aliye kwenye ushoga, aliye kwenye uchawi, aliye kwenye madhabahu za uganga.
Yule ambaye ameshindikana, kazi ya neema inamtafuta. Ndio maana Yesu anasema sikuja kwa ajili ya wema. Maana yake ni nini? Kazi ya neema aliyoibeba Yesu saa ile, kabla ya neema, maana neema ziko nyingi, kabla ya neema nyingine ya pili nitakayokufundisha, saa ile alikuwa anaongea kwenye muktadha katika mazingira ya neema ya kuokoa. Halo? Na ndio maana wanafunzi wa Yesu walipomwambia Bwana, hawa Samaria tuwaue kama Elia alipoomba moto uteremke, Yesu akasema, sikilizeni, sikuja kuangamiza bali kuokoa. Maana alikuwa anazungumzia neema ya wokovu inamtafuta kahaba, inamtafuta mla rushwa, inamtafuta mtoa rushwa, inamtafuta mwabudu mizimu, inamtafuta mwasherati, inamtafuta yule ambaye kwa kweli dunia imemchoka, watu wamechokwa naye. Hii neema imekuja kuwaokoa. Neema ya wokovu, neema ya wokovu ni bure tu. Kuokoka tulipi pesa, kuokoka tulipi pesa, kusamehewa tutoi pesa. Yesu aliitoa neema msalabani ya wokovu. Na itangaza neema ya pendo la Yesu, na itangaza neema kwa ajili ya walevi waje kwa Yesu, kwa ajili ya wazinzi waje kwa Yesu, kwa ajili ya makahaba waje kwa Yesu. Na itangaza neema iliyobeba pendo la watu wauaji, neema iliyobeba pendo la watu washirikina. Haijalishi uko na alikane, ukiwa na neema hii unatakaswa. Wakashindwa kumwelewa Mafarisayo. Yesu alipomwambia yule mwanamke kahaba, alipomwambia umesamehewa dhambi zako, wakamwambia kama angekuwa nabii angejua mwanamke huyu ya kwamba hafai, amekataliwa na Wayahudi, ya kwamba si kitu, asingeweza kumwangalia yule mwanamke. Alielewa neema ya Yesu kwamba Yesu sahihi yupo kwenye nafasi ya neema ya kwanza ya kuwahurumia wenye dhambi, ya kuwatakasa wenye dhambi, na ndio maana alimpa nafasi ya kulia machozi atakapangusa kwa nywele. Huko ni mzinzi, huko ni mchawi, huko astahili, hana sifa, lakini neema ya rehema, neema ya msamaha, neema ya pendo la Mungu ilimstahilisha. Sema itakustahilisha. Haijalishi umekataliwa kiasi gani, ukibeba neema hii, aha. Hey. Nili mukati mwa Yesu nikuinoma mnaimbaje kale kale? Tukuinoma, tukuinoma, tulimukati mwa Yesu, na kuita kila mmoja kwenye neema ya Yesu. Na kama imepungua neema, basi tafuta kuitafuta neema upya. Kama ulimwacha Yesu, tafuta kutengeneza upya. Kama ulianguka dhambini, tafuta kutengeneza. Kama hujaokoka, njoo uokoke. Jamani, haleluya! Hii neema itakusaidia, hii neema itakubadilisha, hii neema itakutakasa, hii neema itakuvalisha heshima usiokuwa nayo. Natangaza msamaha kwa watoto wote waliorudi nyuma. Neema ya Bwana inawatakasa. Waambieni waje kwa Yesu. Waambieni waje kwa Yesu. Natangaza kwamba neema ya Bwana inawapenda watu wenye dhambi. Kazi ya neema hii ya wokovu special kwa ajili ya mtu mwenye dhambi. Haleluya. Alafu ikishampata mwenye dhambi itamleta kwenye neema ya pili. Kuna madaraja. Bwana Yesu asifiwe. Wainjilisti mnanisikiliza huko duniani, iko neema, usimnyanyapae mwenye dhambi. Iko neema, huyu mtu ni wa thamani. Akianguka kwenye neema ya Yesu kwa imani, maana neno la Mungu litamfanya aamini, alafu akishaamini anaingia kwenye neema. Huyo mtu ni mhubiri kama wewe, huyo mtu ni mtamu, ni mzuri kama wewe. Hey, pokea neema. Bwana asifiwe.
Soma mwenyewe utamaliza. Neema utafuta waliopotea dhambini ili wapate na kuwafanya wastahili kuwa wana wa Mungu. Neema watafuta waliopotea dhambini ili wapate na kuwastahilisha kuwa wana wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Kwa neema ya Mungu tunastahilishwa wana wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Tunafanyaje watumishi wa Bwana? Tunastahilishwa. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Nisomee haraka haraka afu tuende kwenye neema ya pili.
Wakolosai 1 mstari wa 13,
Ndio.
Biblia inasema,
Ukimkuta mwenzako ana maisha ya kifafa ya kiroho, mtie moyo, mwambie endelea tena, neema ya Yesu ipo. Usimvunje moyo, mrudishe katika neema ya pendo la Yesu. Sema amina. Anza kumfundisha ile neema ya msamaha, neema ya kwanza ya wokovu. Soma.
naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye ametuokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme
wa mwana wa pendo lake.
wa mwana wa pendo. Mwambie mwenzako, tafsiri ya pili ya neno neema ya wokovu ni kutolewa kwa kila mtu aliye kwenye madhabahu ya shetani, madhabahu za kichawi, madhabahu za mizimu, madhabahu za ukataliwa, madhabahu za laana, madhabahu za uharibifu. Neema hii kazi yake ni kumuhamisha. Sema nahamishwa leo, sema naondolewa leo, sema natolewa leo. Kazi ya neema hii ni kukuhamisha. Yaani mashine ya Roho Bwana ni neema, inaingia ndani ya mtu aliye gizani, inaingia ndani ya mtu, inaingia ndani ya mtu aliye kwenye pango la kuzimu, inaenda inamuondoa huko chini, chini ya utumwa wa shetani. Una kansa, inakuondoa kwenye kansa. Una ukimwi, inakuondoa kwenye ukimwi. Una uvimbe, inakuondoa kwenye uvimbe. Unatumikishwa na uchawi, inakuondoa kwenye roho ya uchawi. Wewe unatawaliwa na dhambi, lazima ikuondoe. Hii ndio neema cha mwanadamu. Neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatukataza. Sema amina, inatuokoa. Sema amina. Hii ndio neema. Ukiwa na neema ambayo haiwezi kukuondoa chini ya utawala wa shetani, hiyo ni sio neema. Neema tulionayo lazima ikuondoe kwenye matatizo. Haihitaji ununue mafuta ya upako ndio upokee muujiza. Haihitaji uzue chupa za mafuta ya manabii wa uongo ndio upokee uponyaji. Haihitaji ununue maji ya upako eti ndio muujiza utendeke. Haihitaji uwe na leso na vijiko vya upako na keki za upako. Haihitaji umwage mafuta ya upako, utembee mafuta ndio upokee muujiza. Neema hii haihitaji mahangaiko hayo, yenyewe inahitaji imani ya kweli katika Kristo Yesu. Inahitaji imani ya kweli katika Kristo Yesu. Ukiipokea inakuondoa kwenye vifungo mbalimbali, kwenye mateso mbalimbali, kwenye magonjwa mbalimbali, kwenye mahangaiko mbalimbali, kwenye misiba mbalimbali, inakuondoa kwenye vifungo vya kiuzazi. Hii neema ni full dose, imekamilika, inajitosheleza. Haihitaji maigizo ya kiimani, inahitaji imani ya kweli. Haihitaji viambatanisho, inahitaji ukamilifu wake ukae ndani yako, na utapona, utatetewa, utafunguliwa, utabarikiwa, utazaa, utaachiliwa, utaishi vizuri, Bwana ikiamua maisha ya mtu. Nasikia neema ya Bwana ikipatanisha mtu. Nasikia neema ya Bwana ikileta mabadiliko na kubadilisha hali na maisha na uelekeo wako, itabadilisha. Bwana akakupatia neema. Neema ya pili, sema neema ya pili. Neema ya pili katika aina ya neema ni neema ya neno lizaalo matokeo. Neema ya neno lizaalo matokeo. Jamani, amina. Yaani iko neema. Hii neema inamhusu sasa mtu aliyeingia ndani ya Yesu. Sema aliyeingia ndani ya Yesu. Hii neema ya pili, tayari mtu ameshaondoka kwenye ile neema ya kuokolewa, ya kutubu dhambi, ya kujihesabia haki mbele za Bwana kwa toba na ya kutafuta utakatifu. Sasa baada ya hapo inaanza neema ya pili, neema ya neno lizaalo matokeo ndani yetu. Hii isikupungukie. Sema hii isinipungukie. Hii inawahitaji sasa watu wanaokulia wokovu, wanaanza kutembea na Mungu. Sasa wanaanza kuishi sawasawa na maelekezo ya Mungu. Sasa wanaanza kutenda sawasawa na kile Mungu alichokisema. Hawafanyi kile Mungu ambacho hajakisema. Wanafanya nini Mungu amesema ndicho wafanyacho. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Twende tuiangalie sasa. Twende tuione katika Yohana 6. Tuanze kuangalia, kuna maandiko kadhaa hapo mengi. Andika haraka haraka na usome haraka. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Nasikia ndani yangu kukutabiria, lakini najikaza kwanza. Wacha nikupeleke kidogo mbele tuzimalize hizo.
Yohana 6 mstari wa 63, Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima,
mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho.
Maneno hayo aliyotuambia ni roho yako. Sema hili neno, hujawahi kulihangaikia. Ni neema ya neno. Sema amina. Ni roho. Ndio maana mtu mwenye neema anapokuwa na neno kule anauishwa. Alafu unapouishwa na neno linaleta matokeo. Mtu mwenye neema ya neno akisema sasa hivi unapona, kwa sababu neno la Mungu liko ndani yake, ndivyo lilivyo. Akikwambia leo mke wangu usihangaike, tutakula tutashiba, neno lake. Kama ambavyo wale tunaosoma kitabu cha Wafalme alitumia neno la neema Elia, akasema kwa neno langu. Ni lipi neno lake? Ni lile neno aliloliweka ndani ya moyo wake kuhusu Mungu wa Ibrahimu, kuhusu Mungu wa Isaka, kuhusu Mungu wa Yakobo. Sema amina. Kwa neno langu mbingu haitanyesha. Nami nikisema leo pepo lazima kutoka, ni lazima kutoka kwa neno litokalo katika kinywa changu. Watu hawanielewi. Sema neno, neema ya neno lizaalo matokeo. Alilitumia Yeremia, aliwahi kulitumia pia. Hata Yeremia alilitumia wapi? Bwana akamwambia unaona nini? Akasema naona ufito wa mti. Mara pengine akasema naona jua. Sema amina. Alafu pale pengine akaambia sasa, enenda ukanene, enenda ukaseme kwa neno lake. Lakini sivyo tu, Ezekieli katika bonde la mifupa akasema tabiri, upepo utoke kaskazini. Nami nasema Bwana ayafanye maisha yako kuwa maisha ya neema, kutoka mahangaiko ukaishi katika furaha yako, kutoka taabu ukaishi katika raha, kutoka uchungu ukaishi katika furaha ya kweli. Nasema kwa neno la Badiliko la kiroho, badiliko la kimwili, badiliko la kiuchumi. Kila fundisho la madhabahu unalolihubiri popote, madhabahu yoyote ya Mungu wa kweli, hata nje, lazima lilete matokeo. Ndio maana Yesu anasema ni mizuri kama nini miguu ya watangazao habari njema. Alafu Yesu akasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sema amina. Maana neno la Mungu ni neno la matokeo, limebeba neema inayozaa miujiza, inayozaa ishara, inayozaa uponyaji, inayozaa utukufu, inayozaa. Nasema pokea neno litakaloleta matokeo. Neno la agano la neema. Neno la Mungu ni neno la kiagano, limebeba neema za wasiozaa wazae, za vipofu waone, za viziwi wasikie, mabubu waseme, viwete watembee, kila aliyepinda miguu miguu inyoke. Limebeba neema ya kufufua maiti. Ni neno lililobeba uzima, neno limebeba nguvu za Roho Mtakatifu, neno limebeba uamsho. Kile unachotaka, neno limebeba agano la neema ya neno lizalo matokeo. Makofi kwa mwenye neema, makofi kwa mwenye neema. Sema neema ya Yesu ipo leo hapa, na mwenye neema ya Yesu yuko ndani yangu, na neno lake la neema yake naliishi na naliamini katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Biblia inasema amri hii ninayokuamuru leo utaishika kuitenda,
Amri ninayokuamuru leo utaishika, mbili uitende,
upate kuishi na kuongezeka
alafu muishi umo ndani katika hiyo amri mnayoishika na kuitenda, alafu muongezeke.
na kuingia katika nchi ambayo Bwana aliwaapia,
Tatu, mtaingia katika nafasi zenu, Bwana akakumilikishe.
nanyi mtaimiliki.
Alafu uhakika, Mungu anarudia kwa uhakika, nanyi mtaimiliki. Unaofuata mstari.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana
Nao wataikumbuka njia yote ambayo Bwana alikuonyesha, aliyokuongoza ndani yake
Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa,
katika 40 years, katika nchi ya jangwa, ili Mungu akutweze, apate kukupima, ili ayajue yaliyo moyoni mwako, kwamba je, unashika neema ya neno lizaalo matokeo ama la.
ili akutweze, kujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa.
Akakutweza, akakuacha kwanza upite kwenye shida. Mwambie wenzako, tabia ya neno ina uwezo wa kukutengeneza kwenye majaribu, inakupitisha kwenye jaribu, inakupitisha, inakufundisha, inakuandaa, inakujenga, ili uje useme kuna neno la Mungu lilinisimamisha. Kuna neno la Mungu lilinishika mkono. Kuna neno la Mungu lilinitia nguvu. Nilipolisikia na nikafundishwa nikasoma, liliniimarisha wakati mgumu. Jamani, amina.
Akakulisha kwa mana
Sema kanilisha kwa maana
usiyoijua wewe wala baba zako
nisiwe jua mimi wala baba zangu hawakuijua.
hawakuijua, apate kukujulisha
Mwambie mwenzako apate kunipa ufahamu
ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu,
ya kwamba mtu aishi kwa mkate tu. Sema mtu aishi kwa mkate tu.
haishi kwa mkate tu.
Sema mtu atarajii tu mkate. Kuna neema itakayofanya mtu aishi. Jamani, amina. Kama kula watu wanakula alafu bado wagonjwa, iko neema ukipata Itanenepesha utu wa ndani, itanenepesha afya yako ya kimwili, itanenepesha tabia zako, itanenepesha mwenendo wako, itanenepesha mahusiano yako ya ndoa. Liko neno la chakula, ukilila ni afya tosha. Jamani, amina. Linaleta uponyaji wa nafsi, linaleta uponyaji wa akili, linaleta uponyaji wa hisia. Liko neno ambalo ni chakula, linaleta matokeo ya furaha iliyoibiwa na adui zako, iliyoibiwa na majaribu, iliyoibiwa na machungu. Na neno hilo, Yesu ndiye neno kamili. Yesu ni neno kamili. Asifiwe Yesu Kristo. Asifiwe Yesu Kristo. Ndio maana anasema, je, mtalila? Wanafunzi wakajikwaa, kumbe anawaambia neno la Bwana litakapotimizwa watalipokea kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Mathayo 4 mstari wa 4, utasoma mwenyewe. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4. Maandiko yanasema hivi, mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Jamani, amina. Fundisho la neno la Mungu unapolisikia ni chakula tosha cha kukupa uhai wa siku zote, ili uweze kutimiza makusudi ya neema, ili uweze kufanya kazi za mikono yako. Neno la Mungu ni afya kwa mtu mgonjwa. Ukila neno unapokea uzima. Kwa watu waliopoteza matumaini, neno ni chakula. Namba 3, aina ya tatu ya neema. Kumbuka tunaangalia, tunajifunza kipengele cha agano la neema. Jamani, amina. Sasa tuko kwenye aina za neema. Namba 3, karama ya neema. Sema karama ya neema. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Karama ya neema. Kuna watu wamepewa neema, akisimama akakufundisha unaelewa. Jamani, amina. Ana karama ya ualimu. Kuna mtu ana karama ya kiinjilisti, akihubiri, my friend, neema aliyopewa, anapolifafanua neno mpaka unaweza kusema Biblia hii naisoma, lakini mtu huyu ana karama. Mstari ule ule unaosoma, lakini akisimama akafundisha unasema yes, huyu ana karama ya neema ya ualimu. Na mwingine akisimama akasema neno, akakwambia leo kuna uponyaji, karama ile ya neema aliyobeba ni hatari. Naomba nisomee maandiko.
Biblia inasema tena, walipokwisha kuijua ile neema,
Tena walipokwisha kuijua, sema tangu nilipoijua neema ya kuokolewa, alafu tena siku ya leo nimeijua tena neema ya neno lizaalo matokeo. Tangu alipokwisha kuijua, maanake kuna wakati ukujua neema. Huko mbele nitakufundisha kazi ya neema, nguvu ya neema, hatari ya kukosa neema na faida ya kupata neema. Nini ufanye ili neema ibaki maishani mwako huko mbele, baada ya kumaliza maagano yote nitakayofundisha. Jamani, amina. Halo? Walipokwisha kuijua neema, tangu tulipoijua neema,
ile neema niliyopewa,
ile neema niliyopewa, sema Paulo anasema walipokwisha kuijua neema, alafu anarudi kwake na ile neema niliyopewa. Jamani, haleluya. Wakina nani walijua neema? Kwanza alianza kuambia wale aliowakuta tayari, wakina Petro, kina Yohana, kina Yakobo, kina Tadeo, Mbalimbali. Alafu anasema na mimi nimepewa na neema. Maanake wote tuna neema.
Yakobo na Kefa na Yohana
Yakobo, Kefa na Yohana
wenye sifa kuwa ni nguzo.
wenye sifa kuwa ni nguzo. Mwambie kuna watu ndani ya kanisa wakikaa ni nguzo ya kanisa, wana neema ya kutegemewa. Yaani wakikaa kanisani wana neema ya kutatua matatizo ya kanisa, wana neema ya kuleta watu kwa Mungu, wana neema ya uponyaji, wana neema ya utoaji, nakwambia wana neema ya maombi. Yaani wakiwemo watu wenye neema, wana karama mbalimbali hapa kanisani hapapunguki. Wana neema ya ukarimu, wana neema ya kujali waogofu hapa. Tatizo naomba nikwambie, matatizo yaliyo ndani ya kanisa, kanisa halijafundishwa aina za neema, yamkini hawajui. Sasa wewe umejua, kama ambavyo Paulo anasema walipokwisha kuijua ile neema, maanake hawakuijua. Sasa umeijua, anza kuifanyia neema kazi. Haleluya. Haukuijua, sasa umejua, alafu iko ndani yako my friend. Kuna kipawa unacho, kuna huduma unayo, una agano la neema, lakini hujui. Sasa na umejua, anza kufanya kazi kwa agano la neema. Sio wewe, wewe nenda tu. Kama ni kwenye maombezi, nenda kaombee. Kama ni kushuhudia, nenda kashuhudie. Habari ya kuokoka ni Mungu ataokoa. Wewe nenda tu, jiweke kwenye neema. Kama ni kufundisha, anza kufundisha sasa. Usiogope kufundisha. Watu wanapokuwa kuambia walee kwa moyo. Neema ya Mungu ya ualimu itaingizwa ndani. Jamani, amina. Neema ya kufuatilia wapendwa wenzako, neema ya kutoa. Una neema ya kuleta vitu kanisani, kutegemeza watumishi wa Mungu. Ni neema, hicho ni kipawa, usiache. Mtu mwenye neema, neema inamhangaisha. Sema amina. Sema amina. Malizia kusoma.
Wenye sifa kuwa ni nguzo.
Wenye sifa kwa nini? Leo unasikia jamani, watu wanasema wachungaji siku hizi wanapendelea. Sikiliza, mtu mwenye neema akiwepo atapendelewa na kufanya kazi, kwani neema hatutaki ikae chini. Hivi unanielewa sio? Wewe una neema, unalinga na neema, sasa tutakuwaje? Uwe nguzo ya kanisa, uwe tegemezi ya kanisa. Ndio maana utashangaa baadhi ya wachungaji wenye ufahamu wakishaona mtu ana neema, anamwambia mwanangu, tumika pamoja na mimi. Sio kutumika kwamba awe mchungaji, maanake awe sponsor, abebe kazi ya Mungu, asaidie huduma kwa wakati ambao yupo hapo. Anakuwa baraka, ana neema fulani ya kifedha, ana neema fulani ya huduma, ana neema fulani ya ukarimu, ya mkusanyaji. Yamkini mchungaji hana hicho kipawa cha kukusanya watu. Ndio maana tunategemeana kanisani. Mchungaji anamwambia mwanangu, simama, yeye ni mkusanyaji, neema anayo. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Maana sio kila mchungaji ana kipawa cha kulea. Hiyo muelewe. Sio kila mchungaji ana neema ya kuhubiri. Wala sio kila mchungaji ana neema ya ualimu. Ni wachache wenye vipawa viwili vitatu. Sio wote wenye neema ya kuimba. Sasa kila mmoja akae kwenye karama ya neema, kaa kwenye agano lililonalo la utumishi. Katika huduma tuwepo. Hiyo ndio neema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namba 4, aina ya neema ya agano, aina ya neema ya agano. Ninapokufundisha hiki, usimlaumu mtu yeyote. Sema usimlaumu mtu yeyote. Ukikuta mwenzako anapendelea kufanya kitu fulani, ili mradi tu ni kitu chema kwa ajili ya Mungu na kinajenga mwili wa Kristo kanisani ama kwenye ulimwengu wa kanisa, usimlaumu, mtie moyo sasa. Na kama atafanya kinyume cha maelekezo ya Mungu, Kwa upendo kwako unapochoka. Biblia haisemi hivyo. Jamani, haleluya. Tumikeni wana wa Mungu. Kila aliyeko hapa una karama ya neema, umepewa bure, usilipe. Maandiko yanasema hivi, mlipewa bure, toeni bure. Yesu anawatuma wanafunzi, kawaombea, alafu anambia nendeni, msichukue kitu chochote, mmepewa bure, toeni. Maanake karama ya neema. Katika Mathayo akawaita wanafunzi wake. Hiyo ndio maana mimi mwinjilisti anaanza kudai, naomba pesa nitakapofika. Kumbuka hiyo karama unayotumia ambayo watu wanaitamani sio yako, ni ya Bwana. Hichi kipawa mimi nilicho nacho, si mimi na vipawa gani mimi? Nakumbukaga nilimuombaga Mungu vitatu, sasa si ndio hivi ninavyovitumia, lakini navyo sio vyangu. Pamoja na kuomba, kwanza maombi sio yangu, na hata sauti niliyoitumia sio yangu, bidii niliyokuwa nawekeza sio yangu, chochote nilichokuwa nafanya kutafuta nilichotaka sio changu, na kilichotokea sio changu, ni cha Bwana. Lazima nikitumie kwa unyenyekevu na adabu. Nyinyi waimbaji, acheni kelele, acheni ujinga. Waimbaji, sauti sio yako, wala uwezo wa kutunga mashairi sio wako, ni akili za Mungu, ni sauti ya Mungu. Kila kitu ni cha Mungu. Fanya kwa unyenyekevu, maana Bwana atakapoondoa hicho kipawa, karama, utabaki na sauti mfano wa kitabu cha Mhubiri sura 12. Sauti ya kuimba itaondoka kwenye kitabu cha Mhubiri sura 12. Usiringe na kisauti chenyewe hicho, ni sauti ya Bwana. Ndio maana mimi mchungaji wenu sasa niwaambie, sisumbuki na mwimbaji mwenye kiburi. Yaani hata kama ungefanya vizuri au ukaonyesha kiburi, hata ukiniambia naondoka tena, ndo nakwambia nenda na Yesu, kakae vizuri wendako, kwani najua sio chako. Bwana na vipawa vingi vitainuliwa. Jamani, amina. Mtu anaelewa karama kwamba unaishi kwenye agano la neema, kile unachokifanya kiko kwenye agano, utanyenyekea na kutetemeka. Jamani, amina, amina, amina. Utautafuta uso, hautasimama hapa bila maombi ya neema. Hautafanya chochote bila kutafuta neema itakayokusimamisha. Hautaimba bila kutafuta neema itakayokuwezesha ufanye kwa ubora. Hautatoa sadaka bila kutafuta neema itakayokuongoza kutoa sadaka kwa ubora. Yaani kila kitu unachotaka kanisani kifanyike na kikuheshimisha, lazima ukae chini ya neema. Neema ina tabia ya kumuinua mtu. Neema ikiondoka unabaki na watu watakuja kushangaa, ndio wewe, sema ndio. Jamani, haleluya. Nyenyekea chini ya mkono wa neema ili apate kuwakweza kwa wakati wake. Nyenyekeni chini ya mkono wa neema ili apate kuwainua kwa muda wake. Nyenyekeni chini ya mkono wa neema ili awainue katika vipindi alivyoviamuru Bwana. Na mimi ninayo matumaini katika jina la Yesu, hapana mtu ambaye atabaki pale pale, ambaye ataishi chini ya neema ya Bwana atabakia pale pale. Utainuliwa tu, ni muda tu, ni wakati tu, ni siku tu zinasubiriwa. Chini ya mkono wa neema, kila mtu ataheshimishwa. Kalama ya neema. Namba 4, neema ya uponyaji na miujiza. Sema neema ya uponyaji na miujiza. Usijivune na neema ya uponyaji na miujiza. Uponyaji ni agano ambalo tulipewa na neema. Halo? Uponyaji ni agano letu la neema tulilopewa na Yesu. Anatuambia katika Marko ngapi? 16, 15 na kuendelea. Toeni pepo, pozeni wagonjwa.
Ombeni watu Roho Mtakatifu. Ni agano la neema ya miujiza na uponyaji. Kila aliyeokoka ana haki ya kutenda ishara na miujiza. Kwa nini miujiza itokee sasa ndani ya watu wengi? Kama ndivyo, sababu ni damu, michanganyo, kuliacha neno la agano, kutokuheshimu kipawa ulichopewa kwamba sio changu, ni cha mwenye Mungu, ni cha mwenye neema, yani Yesu. Nyenyekea kwake ili apate kukutumia. Kwa nini matokeo hayapo? Kwa sababu watu hawaelewi kwamba chochote alicho nacho mtu si chake, ni cha Mungu. Wanapanda kiburi. Ndio maana ishara, miujiza, uponyaji vinakosekana, ni adimu, vipo kwa uchache, michanganyo ni mingi. Lakini agano la neema ya uponyaji na miujiza ni kwa kila aaminie na kwa kila mtangaza neno la Bwana. Ishara hizi zitafuatana pamoja na hao waaminio. Jamani, amina. Pamoja na hao wafanyaji waaminio. Kutoa pepo ni kila mshirika, kutoa pepo ni kila mama aliyokoka, kutoa pepo ni kila mtu, kupiga utawala shetani ni kila mtu, kufungua vifungo vya wagonjwa huko mitaani, kwa majirani, hospitalini, masokoni, ni kila mtu aliyeko hapo na unanisikia, ni lazima. Maana agano ni amri, ni patano kati yangu na Mungu. Tumepatana na Mungu, tutoe pepo, tupoze magonjwa, tufufue wafu, tuondoe kansa. Jamani, amina. Unapoanza kuto kuombea watu ni kuvunja agano lako na Mungu. Unapoacha kutatua matatizo ya watu ya kiafya, unakataa agano lako na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, amina. Mnanielewa kanisa la Yesu? Yohana sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 9. Utaenda kusoma mwenyewe. Yule mtu aliyekaa kwenye pesaza, kwenye tauli, leo tunaita swimming pool. Jamani, amina. Swimming pool, kwenye bwawa la maji liliwekwa special kwa ajili ya wagonjwa. Neema ya kupona ilichelewa kwa mtu, na sababu ya kuchelewa kupona, hakuwa na neema ya neno lizaalo matokeo. Alikuwa na neno linalosema, sababu ya kuchelewa, alikuwa na neno linalosema sioni mtu wa kunibeba na kuniweka majini. Naomba nikuambie, utachelewa sana kutafuta msaada nje ya kanuni ya Mungu. Liamini neno. Tunapona kwa neno, tunaishi kwa neno, tunafunguliwa kwa neno. Yesu akamwambia sasa, je, unaamini? Akasema Bwana. Anaanza maelezo. Sikiliza neno, neema ya neno liletalo matokeo. Bwana asifiwe. Utapona. Namba 5, neema ya wokovu na makatazo. Utanielewa hilo neno? Unaweza kusema narudia pointi ya pili, sirudi. Neema ya wokovu na makatazo. Waefeso sura ya 1 mstari wa 4. Neema ya wokovu na makatazo.
Biblia inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye
Kwanza sisi ni chosen of God, ni chaguo la Mungu katika Kristo Yesu.
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
Kabla misingi ya dunia
ili tuwe watakatifu,
yote alishatuchagua kwa lengo la utakatifu,
watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
watu wasio na hatia katika pendo. Neema ya wokovu na makatazo. Jamani, amina. Alituchagua misingi yote ya dunia na sayari haijakuwapo. Sisi tulishaokolewa. Sema okolewa. Alafu tuna katazo la kiroho. Bwana asifiwe. Alituchagua kabla.
Sijapatikana, jicho la Mungu lishaniona, yule kamwokoa, yule kamtafuta, yule mrudishe kwenye nafasi ya kiroho, yule. Ndio maana kuna watu hata akianguka wanaishi kwenye neema ya wokovu. Yaani anaweza akaanguka leo, kesho akasimama ukamkuta yuko mpya kuliko wakati wa kwanza. Usicheze na neema ya wokovu na makatazo. Lakini neema ya wokovu na makatazo inahusu pia kuokolewa katika mabaya. Haleluya. Kuokolewa katika mabaya, katika mitego, katika mauti, katika ajali, katika magonjwa, nayo inatuokoa. Unaokolewa katika kila uharibifu wa kiroho na kimwili. Jamani, amina. Inatuokoa. Inatuokoa kabisa. Haya. Sema amina. Bwana asifiwe. Wakati napotaka mguu wangu kuingiza kwenye mitego ya adui, neema inasimama chini ya miguu yangu, inanilinda. Au inaweza ikaniondoa kabisa nisikanyage, nikapita mahali penye usalama. Naokolewa na neema. Jamani, amina. Ndio maana nasema hivi nilivyo ni kwa neema ya Bwana. Nalindwa na neema ya Bwana. Paulo alikuwa na maombi ya kuponywa. Yesu akamwambia, neema yangu ya kutosha. Jamani, amina. Imekuokoa mwanangu, unapoona ni mgonjwa, inakutosha, ni mzima. Pokeeni neema ya wokovu katika jina la Yesu. Pokeeni neema ya kutolewa kwenye matatizo mbalimbali. Pokeeni neema ya kutolewa kwenye shida. Pokeeni neema ya kutolewa kwenye njaa. Pokeeni neema ya kutolewa mikononi mwa adui zako. Pokea neema ya kutolewa kwenye mahangaiko ya nafsi na roho. Pokea neema ya kutolewa kwenye hali ya kuchekwa na kudharauliwa. Pokea neema ya kudumbukizwa kwenye kesi. Neema hii alikuwa nayo hata Yusufu. Ilimbeba neema, ikamtetea neema mbele ya mashtaka ya mke wa Potifa. Yusufu hakuwa na mtetezi. Neema aliyobeba Yusufu ilimtetea, alafu ikampa kibali cha maneno, na ndivyo itakavyokuwa juu yako leo. Lakini pia ina sheria ya kukataza usitende dhambi. Ilimlinda Yusufu. Nifanyeje ubaya huu nimkose? Na katika Tito sura ya 2, kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12, soma alafu tusimame. Jumapili tutaingia kwenye agano la kibali. Kabla sijaanza kufundisha nguvu ya neema, lazima tuangalie maagano yote. Kumbuka tuko kwenye somo la maagano. Bwana asifiwe. Kwa Jumapili tunaanza agano la kibali. Sasa nataka soma hiyo Tito, alafu twende tukaombe.
Biblia inasema
Na mtu yote aliyepo online na omba na sisi kwa dakika chache. Soma.
maana neema ya Mungu iwaokoayo
Maana neema ya Mungu inayotuokoa wanadamu wote.
wanadamu wote.
Sasa hapo ndo utakapojua kumbe neema hii ya wokovu na makatazo haiokoi tu mtu wa kanisani, walio wema na wabaya. Ndio maana usio kashangaa mtu ambaye hajaokoka, neema ipo juu yake. Wananyeshewa wema mvua na wabaya mvua, wanalindwa kwa neema. Kadri unapoomba Mungu, unaomba neema katika mji, ile neema usifikiri inaanguka kwako tu, inaenda mpaka kuwaokoa wabaya. Walitakiwa walogwe, inawatetea. Walitakiwa wapate ajali, wabaya kabisa, ukuta ni jambazi liko kuiba, lakini ulikuwa unaomba usiku ama mchana, Baba linda watu wa mji. Kumbe kwenye mji wako kuna lijizi nalo mambo ya Mungu nalo linalindwa.
Mji. Watu wanaokolewa, watu wanalala salama. Hujasikia wakati tunaabudia pale kwanza tu kule tulikotoka, kila tunapohama watu wanasema mwa hili kanisa limeondokeni, tulikuwa na raha salama, tulikuwa turoho, lakini hawajaokoka. Yamkini kabisa unajua ni washirikina wale, lakini kwa sababu kanisa lipo limebeba neema ya mahitaji ya watu, watu wanakaa salama, watu wanaokolewa, watu wanaacha kuroga, magonjwa katika mchuo yanaondolewa, watu wanaanza kustawi bila kujali wameokoka, ili mradi yupo mwenye neema, watu watastawi. Neema iliyokuwa juu ya Musa ilibariki mpaka Wayahudi wa Misri. Neema iliyokuwa juu ya Musa ilibariki nchi ya Misri. Neema iliyokuwa juu ya Musa, iliyokuwa juu ya Yusufu pia ilibariki nchi hata wa Potifa na taifa zima. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Pokea neema, alafu hiyo neema itakukataza usitende mabaya. Simama, twende tuombe juu ya agano la neema kwa dakika chache, hata watu waliopo online nao unaweza ukaomba na sisi, na Bwana atakusaidia bila kujali muda umeenda, lakini jambo unalofanya la maana. Nataka uombe. Watu wote tuinue mikono chini, inua mikono chini, sema: Ee Mungu wa mbinguni, wewe ni Baba wa neema, na umesema katika neno lako, umelikumbuka agano, na agano hilo la kwanza ni agano la neema, neema ya wokovu, neema ya neno liletalo matokeo, neema ya karama, neema ya uponyaji na miujiza, neema ya wokovu na makatazo, na neema zote za ufunuo. Naomba Yesu unipe neema itakayonistahilisha, unitenganishe na neema ya shetani, neema ya hasara na ikataa, neema ya mikosi na ikataa, neema ya hila na ikataa. Yesu, naomba agano, naomba agano jipya, agano la neema lisiniache mimi na nyumba yangu, agano la utajiri, agano la fedha, agano la kizazi. Uliniahidi nitazaa, uliniagiza niende nikazaliane. Ondoa utasa, ondoa ugonjwa, ondoa uharibifu. Ee Yesu, ulisema niende nikastawi, nipe agano la kustawi kwa neema yako katika jina la Yesu. Uliniambia kwa neno la agano hautanitia katika magonjwa ya Kimisri. Ili gonjwa limetoka wapi? Naomba agano lako ulikumbuke Yesu, agano la uponyaji na miujiza, naomba liwe juu yangu. Ondoa ugonjwa, ondoa mateso katika jina la Yesu. Anza kuomba kwa sauti yako, omba kwa sauti yako, omba kwa kinywa chako, omba kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naita agano lako, naita neema ya agano lako ndani yangu kupitia damu ya Yesu.